Na ndugu yangu naona kama una
Ni kidogo. Bwana pale Msimbazi pale. Mimi naona kama kuna viongozi wanaoneana aibu yani.
Viongozi.
Siri za ndani. Za ndani mimi ninavyojua kama mzee wa za ndani yani. Kwamba pale Simba kuanzia Matola mpaka Mo, Simba ina wawekezaji yani kwamba Simba ni taifa kubwa. Nguvu moja au sio bwana? Lakini mbona tunateseka washabiki, sisi tunaumia. Tunaumia bwana, mimi Simba damu kweli.
Tuwe tunaongea tunatazama kwenye kamera pale.
Simba nimeipenda kuanzia nikiwa mtoto. Nacheza shule mpira najiita Simba mnyama. Kwa nini sasa hivi naumia roho yangu mpaka sasa hivi nimekonda kama hivi ndugu yangu?
Kwa hiyo hii afya hii sio ya kwako hii.
Afya yangu hii maisha ya Simba naumia roho.
Simba ndio imekondesha.
Mimi mwenyewe mzee wa kubeti mzee mwenzangu. Kwa nini niteseke? Maisha gani haya?
Kwa hiyo wewe kufungwa unafungwa, furaha unakosa na kuliwa unaliwa.
Bwana sayansi kuanzia Mo Matola wanamuonea aibu. Kwa nini Matola kila kocha anayekuja wanamwamini Matola peke yake? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Hatumtaki Matola mtoto wa Uswahilini yule anatuendesha. Hatupendi maisha hayo brother. Mimi naumia mpaka sauti yenyewe sina, naumia. Sio kweli bwana.
Pole ndugu yangu.
Sisi tunapenda raha, tushazoea raha.
Pole sana.
Simba kina Clatous Chama robo finali. Au sio bwana? Goli la kisigino tunaliona. Au vipi bwana? Mwaka juzi tumeenda nini? Finali na RS Berkane tumecheza Zanzibar, au sio bwana? Mungu ametujalia. Haya, Fadlu mwenyewe kachungulia nani kaona hawa viongozi wananiendesha, alafu mimi bwana kuna ofa zipo kule Casablanca.
Sawa ndugu yangu, kwa majina unaitwa nani lakini?
Naam.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa James.
Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.